Inasikitisha sana sana sana. Lakini nilisema huko nyuma kwamba je, sheria peke yake tumeshazitunga, tumeshazichangia, zimeanza kufanya kazi, lakini bado mambo yapo. Je, sheria peke yake ndio solution? Sheria peke yake sio solution. Lakini nimefurahi kusikia hapa mmefundisha paralegals, wale watoa huduma za kisheria, wengi wako huko. Kinachotakiwa hapa ni elimu. Elimu kwa jamii, elimu kwa Watanzania, elimu ya sheria zilizopo, kwa nini sheria imetungwa, ina malengo gani, na adhabu zilizoko kwenye sheria hii. Kwa bahati mbaya, sheria hizi tulikuwa tunazitunga kwa Kiingereza, ambapo hata hao paralegals wetu maeneo mengine walikuwa hawawezi kuyatafsiri vizuri. Ni faraja kwamba sasa tunazitunga sheria zetu kwa Kiswahili, tuna tafsiri zilizopo kwa Kiswahili. Hii itarahisisha sasa kwenda kufundisha kwa umma wa Tanzania sheria zilizopo, kwa sababu sheria zipo lakini makosa bado yapo. Inawezekana kabisa sheria hizi tumezitunga sisi tunaoyajua huku juu. Wildaf nani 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 wamekaa wametuletea, serikali tumetizama, tatizo lipo, tufanyeni. Lakini hatukwenda chini kwa wananchi. Sheria hizi zinahitaji kutambuliwa na kukubalika na wananchi, na hawawezi kuzitambua na kuzikubali mpaka tuende tukawaambie kuna sheria hii ina vifungu hivi, inasema hivi na hivi na hivi, lengo lake ni kukataza hili na hili na hili, atakayefanya atapatwa na hili na hili na hili. Tukifanya hivyo, hata zile sheria za kimila zilizoko kule zitamezwa na mfumo huu. Kwa hiyo sawa, tunatunga sheria nyingi, tumerekebisha, tumefanya maboresho, lakini je, huko chini zinajulikana? Huko chini zinatambulika? Zimekubalika? Na ndio maana tunapokwenda na sheria zetu za kizungu, Waswahili wale kule bado wanang'ang'ana na sheria zao za kimila. Bado wanang'ang'ana na sheria zao za kimila kwa sababu si sehemu ya sheria tulizotunga sisi. Tunapotunga sheria tunaita wadau waje kutoa maoni, lakini wadau wanaokuja ni wale wanaoishi Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha, labda Mbeya, lakini wale wenyewe kule wa Tanzania kule wala hawana habari. Wanasikia tu kwenye taarifa za habari sheria imetungwa, inasemaje, ikoje, hajui. Na kwa maana hivyo haiwaingii kwenye vichwa vyao na akili zao kwamba kuna sheria inakataza jambo fulani, mimi niachane nalo. Haiwaingii. Wao bado wana stick na sheria zao za mila, wanavyoelekezwa huko kimila. Kitaka kutoa mkosi, we kamvamie msichana wa miaka 6, ukisha kumaliza kazi yako mkosi umeondoka. Anakwenda na hilo kwa sababu sheria ile ya kwetu huku haijui wala haitambui wala haoni kwamba sehemu ya hiyo sheria. Kwa hiyo anakwenda kutekeleza lile. Unataka sijui kwenda kushinda kitu gani, wewe kapasue tu albino mmoja kichwa, ukija huku ukiniletea meno yake tayari umepata unalotaka. So kuna mambo kama hayo mengi, na ni kwa sababu sheria zetu tunazitunga sisi huku juu, kule chini hazitambuliki wala hatujui kama wanazikubali au hawazikubali. Nadhani sasa ni wakati muwafaka tufanye tathmini. Tufanye tathmini ya sheria tulizozitunga, za sheria kujamiana, sijui mimba za utotoni, sheria ya ardhi, sheria zote zile ambazo dokta umezisema vizuri, Dokta Mhoja umezisema vizuri. Nadhani tufanye tathmini, monitoring and evaluation ya kazi tulioifanya kwa miaka 25. Je, zina impact kiasi gani? Zina impact ndiyo, lakini kiasi gani? Je, imechukua watu wengi wa Tanzania au wale tu? Na mwingine anaiona sheria mahakamani akipandishwa baada ya kufanya kosa ndio anaikuta hapo sheria. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa Katiba na Sheria, anasema yeye babake alipokufa wazee wale wamekaa sasa wamezongea, wanamwambia mama, tafuta njia ya kwenu uende, au kama unakaa hapa kaa ulee wanao, lakini hizi mali za kaka hizi ni za kwetu.
Bahati nzuri alishahitimu sheria. Akasimama akamwambia, baba wadogo, sikilizeni. Mimi ni mwanasheria. Sheria inasema babangu amekufa, mali ni ya watoto na mama yetu. Sasa mtu atie mkono na kwenda kumfunga jela. Watu wakasambaa. Lakini kuna kina Ndumbaro wangapi wanaweza kuyasimamia hayo? Wangapi? Hawapo. Hawapo. Na pengine hata kama mtu kasomea mambo ya afya huko, inapokwenda kwenye sheria ameshazongwa na baba wakubwa na baba wadogo, anashindwa. Sheria za mila zinachukua mkondo wake, sheria zetu zinawekwa pembeni. Kwa turudi tufanye kazi sasa ya kuzitafsiri sheria, waziri, na kuzifanya sheria hizi ziende chini, zikatambulike na zikakubalike, na kila mtu ajue kuna sheria za aina hiyo. Vinginevyo tutatunga sisi, wa wengine wanazikuta mahakamani, haileti mwendo wa kurekebisha yale makosa, hayaendi haraka kwa sababu hiyo. Tuangalieni sheria sijui ya hiyo ya kubaka watoto, sijui ndio sheria gani, SOSPA.